Nyingi mchungaji tunazofunga hapa ni matapeli, ni waongo, ni wakora. Tunasema tuna mwanadamu Mungu hawaunganishi, wakati walishajiunganisha huko, wamekuja kubariki uwizi wao tu hapa. Wengine ndio wale tunafunga kitoto kiko ndani, tunasema wanameremeta, kitoto nacho kinasema kweli baba na mama. Na ndoa za namna hii wana haraka hao. Utasikia mchungaji, mimi nahamishiwa Mombasa, nahamishiwa si wapi na wapi, kwa hiyo nataka nifunge ndoa, baba tufanye haraka. Jamani, zimpate mafundisho haraka haraka baba, haraka haraka. Kumbe walishajifungisha huko kwenye maroji. Tunafunga ndoa za kipagani kabisa. Mnabadilika sura ni? Bahati yenu muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuishi kwenye future yako. Kama ni mwanaume, kaa kama baba kabla ya kuufikia huo ubaba. Tunza mali. Ukipelekwa shule, soma. Yaani unaposoma useme, yani nasoma kwa ajili ya watoto wangu. Nasoma kwa ajili ya mke wangu asije kuteseka. Nasoma kwa ajili ya, kwa sababu future unayo hapo. Ndio inayokutesa. Inakufanya uweke miguu kwenye maji, inakufanya uamke usiku kusoma, inakufanya yani usicheze hovyo na masomo kwa sababu umebeba future. Binti unajitunza kwa sababu we ni mume wa mtu, ni mke wa mtu. Unasema kabisa najitunza, nafanya biashara. Inawezekana nikaolewa na mwanaume ambaye, si unajua wako wanaume ambao yani yupo tu. Anakutegemea wewe kila kitu. Paka zile nguo za kule kwa walinzi. Nimesema nguo gani? Namaanisha majaketi kwenye hotpot. Mke wangu leo tunakula nini? Angalia humo. Hey, wali leo wali. Wewe unaweza ukapata mwanaume wa hivyo. Lakini kama mama binti ulikuwa na future ya ndoa yako, ulianza kupambana, unakuwa huna shida. Unalipiga trouser, makoti, mashati, linapendeza kama governor, lakini kumbe ni wewe. Ndio, sio wote utabahatika kupata wanaume. Wengine utapata mume mzigo. Usiwaone hao wengine hao wako smart.